Asante Mheshimiwa Spika. Mamlaka ya usimamizi wa mitihani vyuo vikuu kuwa chini ya wahadhiri imekuwa ni miongoni mwa sababu ya rushwa ya ngono vyuo vikuu. Sasa ni kwa nini sasa wizara isione umuhimu wa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuondoa mamlaka ya usimamizi wa mitihani kwa wahadhiri ili kuzuia mianya ya rushwa ya ngono ambayo inaweza kujitokeza vyuo vikuu?
Sasa unajua mimi nilikuwa mwalimu, sasa najaribu kuwaza huo uhuru unataka uelekee wapi? Yaani nani akaanze kusahisha mitihani ya kwangu mimi? Ndio maana huwa kuna external examiners wanakuja kwa ajili ya kuangalia kama umetenda haki ama hujatenda. Hili nalo ni la Wizara ya Elimu. Kwa hiyo Mheshimiwa, ngoja amalizie Mheshimiwa Waziri wa Elimu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, na kwanza nashukuru sana kwa fursa hii. Vyuo vikuu vyenyewe vinaendeshwa kwenye mambo ya taaluma na seneti zao, na kama ulivyosema Mheshimiwa Spika, taratibu za kusahihisha mtihani zipo, kuna bodi za kupitia ile mitihani, lakini vile vile kuna wanaokagua mitihani hiyo, mara nyingi wanatoka chuo cha nje hata nje ya nchi. Lakini naomba nitoe kauli ifuatayo: malalamishi yoyote ya rushwa ya aina yoyote, hasa rushwa ya ngono, tunahimiza yaripotiwe mara moja. Tunachukulia very serious swala la kumuonea mwanafunzi kwa kutaka rushwa na hasa rushwa ya ngono, na tuhuma tukizisikia hata kwa hisia, sisi tunaanza kuzifanyia uchunguzi wenyewe. Kwa hiyo ningetoa wito kwa Tanzania wote, wazazi na wanafunzi, wakati ambapo kuna dalili yoyote kama hiyo, tafadhali toa taarifa, lakini muhimu kutoa taarifa ya kweli, kwa sababu ukitoa taarifa ambayo inajikanganya, wakati mwingine kama alivyojibu Mheshimiwa naibu waziri hapa, wakati mwingine inakuwa vigumu sana kuestablish. Lakini serikali inachukulia serious sana kuwa na haki katika usahihishaji wa mitihani ili tuhakikishe kwamba wanaofaulu kweli wamefaulu kwa haki. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu hayo. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru sana kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.